Asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Lakini nakuhakikishia Yesu anaweza, kwani yeye hashindwi kabisa.
Lakini ninakuhakikishia Yesu ni hakika.
Huwezi kusema Yesu ameshindwa, hata ukatafute usaidizi mahali pengine.
Utaweza kusema
Mazuri kabisa.
Amen.
Amen.
I want Kidada here.
Namtaka kidada hapa.
Kidada.
Kidada Theophilus
Theophilus. Plus Faris.
na Faris.
I want to tell you, come here, come here.
Nakwambia hebu njoo hapa, njoo.
Faris is here.
Faris yuko hapa.
Come here.
Njoo hapa juu.
Up here on the stage.
Njoo hapa juu hapa kwenye.
I want to give you an example of a very proper trouble-free insurance.
Nataka kukupa mfano wa ile bima isiyo na taabu.
What was your first salary when you got saved?
Ulipokuwa ulikuwa na mshahara wa shilingi ngapi wa kwanza kabisa?
2815.
Speak it in Kiswahili.
2815.
And he got saved.
Halafu yeye akaokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
And then, what he used to do is this.
Halafu alilokuwa akilitenda ni hili.
If he feels
Akisikia kumpa Mungu,
to give to God, he gives out with the whole heart.
anatoa kwa moyo wake wote.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
One day, he came and pledged for 20,000 shillings
Siku moja alikuja weka ahadi ya shilingi 20,000.
and gave it out immediately.
Halafu akaitoa mara moja.
He was given a promotion.
Akapewa cheo kingine, akapewa cheo tena.
Was given a promotion. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Now, something happened.
Sasa kitu kikafanyika.
Something happened.
Kitu kimoja kikafanyika.
He's now above 30,000 shilling salary.
Hivi sasa amepita 30,000 mshahara wake.
Don't come to him for a loan, please.
Usimfuate ukatafute mikopo tafadhali.
I want him to pay more premiums into the insurance.
Nataka yeye alipe zaidi kwa hii bima.
Hallelujah.
Haleluya.
Then last year, it was this year, he's working as a superintendent in Lamu.
Sasa mwaka uliopita, hata ilikuwa ni mwaka huu tu, anafanya kazi kama superintendent kule Lamu.
Jet superintendent.
Superintendent wa jeti.
Hallelujah.
Haleluya.
The boss came, audited his accounts,
Yule mkubwa akaja, akaangalia vitabu vyake vya hesabu vya pesa, alafu akamwambia,
and told him, you are the people who fraud this government.
ni nyinyi watu mnaonyang'anya hii serikali, utafutwa.
You'll be sacked. So he was interdicted.
Kwa hivyo akasimamishwa kazi miezi miwili iliyopita.
Last 2 months. Then he came to my office in Mariakani.
Halafu akaja kwa ofisi yangu hapo Mariakani.
Then I asked him, what has happened?
Halafu nikamuuliza, kumetendeka nini?
I've been alleged that I'm a thief.
Nimeambiwa mimi hati ni mwizi.
I told him, tell me the truth.
Nikamwambia, hebu niambie hiyo kweli.
If you are a thief, tell me you are a thief.
Kama wewe ni mwizi, niambie wewe ni mwizi.
He said, no, I'm saved.
Akasema hapana, mimi nimeokoka.
I told him even saved people steal.
Nikamwambia hata wale waongofu huiba.
He said, no.
Akasema hapana.
Then I told him, I'll pray for you.
Hebu nikamwambia nitakuombea.
He had that interdiction letter.
Alikuwa na ile barua ya kumsimamisha kazi.
You know what happened when he reached the office?
Unajua lilotendeka alipofika kule ofisini kwake?
He was told, we have withdrawn the letter.
Aliambiwa tumeondoa hiyo barua.
Hallelujah.
Haleluya.
As that was not enough,
Na hilo halikuwa la kutosha.
as though that was not enough, he was given a promotion.
Kama kwamba kana kwamba hilo kwamba halitoshi, alipewa cheo kingine zaidi.
Master.
Mkuu wa meli.
Hallelujah.
Haleluya.
But he was not through with the troubles.
Lakini hizo shida si kwamba zilikuwa zimeisha.
He went very proud being a shipping manager.
Alienda akiwa na furaha kabisa, yeye ni mkubwa wa meli.
But when he wanted to enter the office, his boss told him, I don't want you in this office.
Lakini alipotaka kuingia hiyo ofisi, mkubwa wake tena akaona sikutaki wewe katika ofisi hii.
Can you go to another office?
Je, unaweza kwenda katika ofisi nyingine?
So he was there jobless.
Hata alikuwa pale mtu asiye kazi.
Amen.
Amen.
But he came to Mariakani last week.
Lakini akaja Mariakani tena wiki iliyopita,
He wanted to pay his premiums.
akakulipa ile bima yake.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, I want to give thanks to God for whatever he has done.
Alisema, nataka kumpa Mungu shukurani kwa ile aliyonitendea.
He gave me 40,000 shillings.
Alinipa 30,000. Job, naweza kupata kazi.
His boss said, you are not qualified, in fact.
Mkubwa wake akasema wewe hustahili kabisa.
You know what happened last week?
Unajua lilitendeka wiki iliyopita?
He was sponsored to go for a training. How many months?
Alipewa kwenda kusomea miaka mingapi?
2 months.
Miezi miwili.
With an allowance of over 200,000.
Kisha apewe marupurupu ya zaidi ya shilingi 200,000.
Hallelujah. I'm telling you, this premium for this insurance pay.
Ninakuambia bima hii hulipa.
When it came to problems,
Ilipokuja katika wakati ya shida,
he called that director, please, I'm being chased out of my office because I don't have the experience of this senior post.
Alimwita ule mkurugenzi, tafadhali, mimi nafukuzwa katika ofisi yangu kwa sababu sina ule ujuzi wa hii kazi kubwa niliyopewa.
Hallelujah.
Haleluya.
So they gave him more money to pay for his premiums.
Sasa walimpa pesa zaidi za kulipia hiyo bima yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
This is the town clerk of Tana River District.
Huyu ndiye karani mkuu wa wilaya ya Tana River.
Amen.
Amen.
Don't think we are all dwarfs.
Usione sisi ni watu wadogo wadogo sote tu.
This brother of mine, Faris Jilo,
Huyu ndugu yangu Faris Jilo
came to me some few years back.
alinijia miaka fulani iliyopita.
Told me I want a good job.
Akaniambia mimi nataka kazi nzuri.
I've seen an advertisement with the Coastal Development Authority,
Nimeona tangazo nzuri na wale wa Coastal Development Authority.
but they want a graduate from the university.
Lakini wanataka mtu mwenye degree kutoka university, chuo kikuu.
Me, I am not qualified, but I want that job.
Mimi hata sistahili, lakini nataka kazi hiyo.
It has, was it 17 or 10?
Ina elfu ngapi? 10?
It has a 17,000 salary.
Ina mshahara wa 17,000.
I want to go there.
Nataka kwenda kule mimi.
We prayed for him.
Tulimwombea, alafu akaenda.
Then he went. He was lined with graduates from the university,
Alikuwa akifanya kazi pale na watu waliopita mitihani katika chuo kikuu, watu walio na mitihani ya maongozi ya kazi.
with the BComs of management. Amen.
Amen.
So they went.
Sasa wakaenda,
I don't know when he was, I think he was the last, because he doesn't qualify.
nafikiri alikuwa wa mwisho kwa sababu yeye hastahili.
But when it came to the answers, hallelujah, Faris Jilo have qualified.
Lakini ilipofika katika hayo majibu, haleluya, Faris Jilo sasa wastahili. Kwa hiyo akachukuliwa wafanyakazi na ile bahari ya alichukizwa sana, akasinywa, akaondoka.
He was fed up. Later, he was not happy with that job.
Alikuwa hana furaha na kazi hii, hata alitaka kuacha hiyo kazi aende nyumbani.
In fact, he wanted to resign, stay at home. But I told him, brother, you've got children, and I also need to preach with your premiums.
Lakini nilimwambia, ndugu yangu, wewe una watoto, mimi nami nataka kuhubiri kwa hizo pesa zako za bima.
Hallelujah.
Haleluya.
So think of looking for another job.
Kwa hivyo tafadhali tafuta kazi nyingine.
Amen.
Amen.
Now the post of a clerk to the council Tana River came out.
Sasa ile kazi ya karani wa council kule Tana River ikatangazwa
Again, he doesn't qualify.
tena, hastahili.
Amen.
Amen.
But I told him, go for the interview.
Lakini nimwambia enda katika hayo maulizo ya kazi, kwa sababu tumeomba.
Because we have prayed. God is our God.
Mungu ni Mungu wetu.
Amen.
Amen.
And when he went there,
Na alipokwenda pale, amen,
amen, he was selected.
alichaguliwa.
He's now the town clerk, Tana River.
Sasa ndiye karani mkuu wa Tana River.
Amen.
Amen.
Now, when it came to salary, I think according to standards, Tana River is the lowest.
Sasa ilipofika wakati wa mshahara sasa, na hakika kabisa kwa katika vipimo Tana River ni ya chini zaidi, lakini
But he was given a salary.
alipewa mshahara.
The only clerk in the whole republic who beats him,
Karani mmoja peke yake katika jamhuri hii yote,
the only clerks
wale makarani
who beat him in the whole republic
wanaomshinda katika hii jamhuri katika mshahara ni wawili tu,
in salary are only two. That one of the city council, Nairobi,
yule mmoja wa hii council ya Nairobi na Mombasa peke yake.
and Mombasa only. Hallelujah. Amen.
Amen.
A trouble-free insurance.
Bima isiyo na taabu.
Amen.
Amen.
I know we were taught badly
Ninaamini, najua kwamba tulifundishwa vibaya.
when religion came into our country.
Dini ilipokuja katika nchi yetu tulifundishwa hivi: shilingi moja watu 20.
We were taught this way. 1 shilling, 20 people. Share this 1 shilling to 20 people to give offering.
Hebu gawanya hii shilingi moja kwa watu 20, mkatoe sadaka zenu.
Ndururu, ndururu.
Ndururu, ndururu.
Then when that bar comes,
Hicho kikapu kinachokuja unatupa hiyo ndururu hapo ndani.
amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you today, if you want this full membership of this insurance,
Nakutaka wewe leo, kama unataka wanachama kamili wa bima hii, amen,
amen, be a good member.
uwe wanachama mzuri.
And there is There are few conditions.
Na kuna masharti machache.
You know, this insurance
Hii bima hii
caters even for the poor.
inasaidia hata wale maskini.
Amen.
Amen.
You know, in insurances, people calculate your salary.
Unajua katika bima zote watu wanaweza kuchukua mshahara wako.
You now have 20,000 shillings.
Sasa una shilingi 20,000, lipa sehemu asilimia 10.
Pay 10%. But God's insurance, if you are poor, you pay that thing which equals your povertiness.
Lakini ile bima ya Mungu, kama wewe ni maskini, unaleta kile kitu kilicho sawa sawa na umasikini wako.
If you are a middle-range man or woman,
Kama uko mahali kidogo juu mama,
you pay that one which is enough.
unaleta kile kinachotosha.
What you feel is good to God.
Kile unachosikia kwamba ni kizuri kama wewe ni milionea,
If you are a millionaire, nobody will follow you.
hakuna atakayekufuata hadi.
I know there are some preachers who follow up their church members
Najua kuna wahubiri wengine wanaofuata washirika wao wa kanisa kwa sababu wanataka pesa.
because they want money. So I'll be always at Pharisee Junior's door.
Sasa kila siku utakuwa katika mlango wa Farisi Jino.
You know, I don't have food.
Unajua mimi sina chakula, sina kiti kizuri, nimsumbue hapo.
I don't have a good suit. Troubling Pharisee always. As a preacher, as a preacher, you should also be a member of this insurance.
Ni mimi kama mhubiri, wewe nao mwanachama wa bima hii.
Amen.
Amen.
The little you have, the little you have, be a member.
Kile kidogo ulicho nacho, kile kidogo ulicho nacho, kuwa mwanachama.
I don't have to be in Nyaroso's, Mama Nyaroso's house.
Sina haja kwenda
Please, sugar, sugar, please, Mama.
sukari, sukari tafadhali mama, sukari hata kidogo.
No. Amen. If he feels to give me a kilo of sugar, it's enough.
Akitaka kunipa kilo ya sukari yatosha hiyo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. If you have 10 shillings, Mama, that is what you have.
Kama una shilingi 10 mama, hicho ndicho kitu ulicho nacho.
To you it's gold.
Kwangu mimi ni dhahabu, kwako wewe ni dhahabu.
To you it's gold. That is what is good on God's side.
Hicho ndicho kizuri machoni mwa Mungu.
You qualify. And if you have any problems, call him.
Unastahili. Na kama shida zinakujia, mwite, mwite, na atakuja kuokoa.
Call him. Call him. And he will come to rescue. Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. I have not finished.
Sijamaliza.
I have not.
Sijamaliza.
One day Elijah was walking in the streets of Israel.
Siku moja Elija alikuwa akitembea katika barabara za Israeli.
There was famine in that city.
Kulikuwa na njaa katika mji ule.
Amen.
Amen.
It was very dry.
Kulikuwa kukavu sana.
There was no food.
Kulikuwa hakuna chakula.
People were dying.
Watu walikuwa wakifa.
Bird waste
Yale mavi ya ndege ilikuwa ni chakula wakati huo.
was food that time. Amen.
Amen.
People used to share their children for meat.
Watu walikuwa wakigawanya hawa watoto wao ili wapate chakula.
But this preacher was walking and he saw a woman outside.
Lakini mhubiri alikuwa akitembea akaona mwanamke hapo nje.
This woman was walking around.
Huyo mwanamke alikuwa akitembea hivi.
Then this preacher, Elijah, called her.
Alafu huyu mhubiri Eliya akamwita, njoo hapa.
Come here. Can you help me with a glass of water?
Unaweza kunisaidia na glasi moja ya maji?
What was the problem to this woman?
Maji yalikuwa si shida kwa mama.
She ran very fast.
Alienda mbio sana.
But before she could make 2-3 steps,
Lakini kabla hajachukua hatua mbili tatu,
she was called back.
alirudishwa nyuma.
And please, if you come back here, come with a small piece of morsel bread
Tafadhali utakaporudi hapa, na kipande kidogo cha mkate ili nipate kula.
so that I might eat. This woman said, look here, preacher, I have only a small amount of food,
Huyu mwanamke akasema, angalia wewe mhubiri, nina chakula kidogo sana cha kunitosha wewe kwa chakula kimoja tu.
enough for one meal. Now, I was outside here looking for 2 sticks so that I can cook that small food, eat with my child, and we wait to die.
Na sasa nilikuwa hapa natafuta vigongo viwili ili nipike chakula kidogo nile na mtoto wangu, alafu tungoje kufa.
The preacher was not sympathetic.
Yule mhubiri alikuwa hana huruma hata kidogo.
He told her, please, bring that bread.
Alimwambia, tafadhali lete ule mkate.
Amen.
Amen.
She started walking reluctantly.
Alianza kutembea sasa hata hana nguvu tena.
The preacher insisted, go and cook, but count me first.
Mhubiri yule akakazana hivyo tu, enda ukapike, lakini ulete mimi kwanza, si mtoto wako, si wewe mwenyewe, na Mungu atakupa chakula.
Not your children, not yourself, and God will give you food. A trouble-free insurance.
Bima isiyo na shida hata kidogo.
This woman went and cooked that small bread and brought it back to Elijah.
Huyu mama alienda akapika kale kamkate kadogo akamletea huyo Eliya.
Amen.
Amen.
Then standing in front of the
Alafu akasimama mbele za huyu mhubiri.
She's sure there is nothing in the house.
Anajua kabisa huko nyumbani sasa hakuna kitu.
This is what I've wanted. Take it.
Hiki ndicho nilikuwa nataka, achukua.
We are here waiting to die.
Tulikuwa tunangojea kufa.
The preacher told her, go back, prepare your meal, prepare your meal.
Huyu mhubiri akamwambia, rudi, enda katengeneza chakula chako sasa.
He struck her head.
Kikagonga kichwa yake, lakini hakuna unga tena, hakuna mafuta.
But there's no flour. There is no oil. The preacher told you, go back.
Yule mhubiri akamwambia rudi.
She went.
Akarudi akaenda.
I think she had doubts.
Nafikiri alikuwa na hofu.
She went straight to the barrel of flour
Alienda moja kwa moja pale katika ule mtungi wa unga, aangalie kama kuna unga.
to check if there is flour. But when he put her hand, there was no flour.
Alipotia mkono wake kulikuwa na unga.
Amen.
Amen.
Hallelujah. She went and checked the bottle
Alienda akatafuta katika ile chupa kama kuna mafuta yoyote pale.
if there was any oil. When she checked, there was enough for a meal.
Alipoangalia kulikuwa na mafuta ya kutosha kwa chakula cha watu.
The Bible says she never, never starved
Na Biblia inasema hakufa kwa njaa kabisa
till after 3 years rains round Israel.
mpaka baada ya miaka 3 mvua ikanyesha katika Israeli.
Amen.
Amen.
A poverty insurance.
Bima ya umasikini.
You are poor because you eat everything.
Wewe ni masikini kwa sababu unakula kila kitu.
God's and yours.
Hicho cha Mungu na wewe chako pia.
You feel you don't have enough.
Unaona kwamba huna cha kutosha.
This woman knew this preacher needs to have strength.
Huyu mama alijua kwamba huyu mhubiri anatakiwa awe na nguvu.
I want to continue preaching with your premiums.
Nataka niendelee kuhubiri na hizo pesa zako za bima.
Hallelujah.
Haleluya.
I'll not tell you that I don't need money. I need money.
Sitakwambia wewe nataka pesa, nataka pesa.
Preachers, I need money.
Ninyi wahubiri, mimi nataka pesa.
We want to preach loud in the whole republic.
Tunataka kuhubiri katika jamhuri yote.
I have a crusade in Nyeri in October.
Nina mkutano mkubwa kama huu kule Nyeri.
I need your money.
Nataka pesa.
Hallelujah. If you can say, I'll give my money for this.
Ikiwa unaweza kusema
It is something free will.
nitatoa pesa zangu kwa ajili, ni kitu cha wewe kutaka mwenyewe, hiari yako.
I also got something here today.
Hata mimi na kitu hapa leo.
Amen.
Amen.
I also need my bag here.
Hata mimi naweza mfuko wangu hapa.
I need that bag. One of them should come here.
Kile kikapu kimoja chako na kije hapa.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Then before I finish, I want to tell you why many people continue to be poor and sick.
Na kabla sijamaliza, nataka kuambia kwa nini watu wengi wanaendelea kuwa masikini tena wagonjwa.
If you have your Bible, you can read that verse at home.
Kama una Biblia, soma kifungu hicho huko nyumbani.
Amen.
Amen.
Mark chapter 11.
Marko mlango wa 11.
If you read that chapter at home,
Ukisoma mlango huo hapo nyumbani,
there is some good message for you.
kuna ujumbe mzuri hapo kwa ajili yako.
You can start from verse 2 to 6.
Unaweza kuanza kifungu cha 2 mpaka cha 6.
Amen.
Amen.
One day Jesus was entering in the city of Jerusalem.
Siku moja Yesu alikuwa akiingia katika mji wa Yerusalemu.
I want to crown it now.
Nataka kukuambia vizuri kabisa sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus wanted to enter the city of Jerusalem.
Yesu anataka kuingia katika mji wa Yerusalemu.
So when he was about to enter,
Sasa alipokuwa karibu tu kuingia,
he sent some of his disciples.
aliwatuma wanafunzi wake wengine,
Go to the nearby village.
endeni kwa mji ulio hapa karibu,
You will find a colt
mtaona huko mwanapunda amefungwa hapo mlangoni katika nyumba ya mtu.
tied at the door of somebody's house. Take that colt and bring it to me.
Leta mwanapunda mletee hapa.
And if the owner asks you a question, tell him that Jesus needs it.
Na huyo mwenyewe akiwa atamuuliza swali, mwambie Yesu anamtaka.
You get me?
Je, unanipata vizuri?
This is an ambiguous acquiring.
Hii ni kitu ambacho si cha kawaida kupata.
Amen.
Amen.
That is somebody's colt.
Ile ni mwanapunda wa mtu mwingine.
Why should Jesus tell this person, go and untie that colt?
Kwa nini Yesu amwambie mtu huyu ende ukafungue yule mwanapunda?
Instead of Jesus telling the disciples,
Badala kwa Yesu kumwambia wanafunzi, ende ukamuulize wewe mwenyewe kwanza.
go and ask the owner. It's quite different.
Ni tofauti kabisa.
These are different things altogether.
Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Amen.
Amen.
Different.
Tofauti kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus told the disciples, if you touch it,
Na Yesu alikuwa anawaambia hawa wanafunzi, ukimgusa tu
the owner will come out.
huyo mwenyewe atatoka nje.
Here Jesus was speaking with authority.
Hapa Yesu alikuwa akisema na mamlaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Give me audience a bit. Give me audience a bit.
Hebu nipeni masikio yenu kidogo, nisikilize.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus, instead of sending disciples to the owner of the colt,
Badala ya Yesu kutuma hawa wanafunzi wake kwenda kwa mwenye huyo mwanapunda, anawaambia wanafunzi wake wafungue huyo mwanapunda.
he sent the disciples to go and tie the colt. And they went.
Alafu wakaenda.
They went. But immediately they touched the colt.
Mara tu alipogusa yule mwanapunda, Biblia inasema
The Bible says a group of people asked these disciples, where are you taking the colt?
watu wengi sana waliuliza wanafunzi, mnachukua mwanapunda kupeleka wapi?
And the disciples answered these people the way they had been instructed to answer.
Na wanafunzi wakajibu hawa watu vile walivyoagizwa kujibu.
Jesus needs it.
Yesu anamtaka.
You get me?
Je, unanipata vizuri?
Amen. A donkey is a miserable animal.
Punda ni mnyama wabaya na ni wa shida shida tu hivi.
Not fed properly. Not fed properly.
Halishwi vizuri, hatunzwi vizuri, ni kitu tu kuachiliwa hivyo.
Not taken care properly. It is a beast of burden. Beast of burden.
Ni mnyama wa mizigo.
Amen.
Amen.
Miserable animal.
Mnyama asiye na furaha, na mnyama asiye na furaha kama hivyo, kisha amefungwa kungojea.
And as miserable as it is, he's tied, waiting. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jesus knew the owner of that colt.
Yesu alimjua mwenye huyo mwanapunda,
He knew him very well.
alimjua vizuri sana,
And he knew that he has no authority.
na alijua kwamba yeye hana mamlaka.
Jesus today knows Satan has got no authority over you.
Yesu hivi leo anajua kwamba pepo hana mamlaka juu yako.
If he sends you to give, he knows somebody will come out asking you questions.
Akikwambia wewe utoe, anajua kuna mtu atakayeinuka kukuuliza wewe maswali.
If you pull out that check from your pocket, wanting to write a good check, the owner who controls you will give you reasons.
Ukitoa ile cheki kutoka katika mfuko wako, unataka kuandika cheki nzuri, huyo anayekusimamia wewe atakupa sababu.
It is August, September fees, food for your family.
Mwezi wa 8, mwezi wa 9 una fee, chakula cha jamii yako.
Somebody will talk.
Mtu fulani atazungumza, huyo mwenyewe atazungumza.
The owner will talk. You are a captive with somebody.
Wewe ni mtumwa wa mtu.
Hallelujah. You are really tied up.
Haleluya. Umefungwa.
But Jesus, when he was brought that colt,
Lakini Yesu alipoletewa yule mwanapunda, Biblia inasema ilifunikwa nguo vizuri, halafu Yesu akapanda juu yake.
the Bible says it was dressed and Jesus rode. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
And you know how that colt walks?
Na unajua vile yule mwanapunda alitembea juu ya nguo za watu, juu ya nguo za watu.
On people's clothes. On people's clothes. You should reject that demon who tells you it's a waste of money to give to God.
Hebu mkatae huyo shetani aliyekwambia unapoteza pesa ukimpa Mungu.
I'm sure he's talking now.
Na hakika anazungumza nawe sasa.
The preacher is looking for money.
Yule mhubiri anatafuta pesa sawa sawa kabisa.
Exactly. I'm looking for money because I want to go preaching and preaching.
Mimi nataka pesa kwa sababu nataka kuendelea kuhubiri tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
We want to spread the kingdom.
Tunataka kueneza huu ufalme.
And I don't want to sit miserable.
Na sitaki kuketi mtu ambaye sina furaha.
I can't now drive to Nyeri.
Siwezi sasa kuendesha gari langu kufika Nyeri.
There is something which has, in fact, pleased me so much in this meeting.
Kuna kitu ambacho kimenifurahisha sana katika mkutano huu.
This is the first meeting I've ever had
Huu ni mkutano wangu wa kwanza ambao nimekuwa nao,
which the mission has not spent a lot of money
ambao hiyo mission yenyewe haijatumia pesa nyingi,
coming from you.
inatoka tu kutoka kwenu nyinyi.
You. Hallelujah.
Haleluya.
Even the diesel of the vehicles from brothers.
Hata ile diesel hivyo hayo magari kutoka kwa wandugu.
This is the best way to be a member
Hii ndio njia nzuri zaidi kuwa mwanachama katika hii bima.
in this insurance. Hallelujah.
Haleluya.
If you give your money to God,
Kama ulitoa pesa zako kwa Mungu,
if you give your money to God and you get a problem,
kama ulipeleka pesa zako kwa Mungu alafu unapata shida, hebu nipigie simu.
ring me. Hallelujah.
Haleluya.
Ring me.
Nipigie simu au niandikie barua.
Or write a letter. I gave my 10,000 shillings, I've not got nothing now.
Nilitoa 10,000 na sijapata kitu sasa.
It was wasted money.
Ilipotezwa pesa hizo.
I'll ask the director myself.
Nitamuuliza mkurugenzi mimi mwenyewe,
Why is Kariuki not getting? Why is he not getting the dividends?
mbona yeye hapati hiyo faida?
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. I want all ushers, ushers, spread in the whole field.
Nataka wale mabawabu wote, ushers, hebu eneeni katika uwanja wote.
There are people here want to sign insurance policies.
Kuna watu hapa wanaotutia sahihi katika hiyo bima kabisa leo.
Amen.
Amen.
Are you ready?
Je, mko tayari?
Are you ready?
Even shopkeepers there.
Hata wale wenye maduka kule.
Please, can you register in this insurance?
Tafadhali, je, unaweza kujiandikisha katika bima hii?
If that shop is failing, call me.
Kama duka hilo linafilisika, hebu niite.
Call me.
Niite.
Ring me.
Nipigie simu.
My shop is collapsing.
Duka langu linafilisika.
I'll ask the director.
Nitamuuliza mkurugenzi.
There is one unsaved person in Kitale
Kuna mtu mmoja aliokoka kule Kitale aliyejiandikisha katika ile bima, anataka faida yake na Mungu atajibu.
who registered in that policy. He needs his dividends. And God will answer. Amen.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
So as we sing,
Kwa hivyo kadri tunavyoimba
hallelujah, I want all the ushers
haleluya, nataka wale mabawabu wote
to be in badges.
wawe na vile vibandiko wote pamoja, wote.
All of them. You have them. If somebody comes to you without a badge, please don't give him anything.
Mtu akikuja kwako bila kibandiko, tafadhali usimpe kitu chochote.
It should have this label here, that they all may be one.
Mpaka ile na maandishi hapa kwamba wote wawe na umoja.
If it doesn't have that, if it doesn't have that logo, please leave him.
Kama hana kitu hicho, kama hana maandishi, tafadhali usimpe kitu.
Even if you know he's a member of Kitale Miracle Church,
Hata kama unamjua kwamba ni mwanachama wa Kitale Miracle Church, tafadhali.
please. Hallelujah.
Haleluya.
Can we praise God that we've got an insurance today?
Je, tunaweza kumsifu Mungu kwamba tumepata bima hivi leo?
Hallelujah.
Haleluya.
Can we stand up?
Je, tunaweza kusimama sote?
I need my bag, please.
Nataka kikapu changu hapa tafadhali.
Hallelujah.
Haleluya.
I need mine.
Nataka changu nami.
Kama hawa watu hawakukufikia karibu, we are open. Tuko wazi tu.
I've told you something. Tuinamishe vichwa vyetu tumshukuru Bwana. Baba wa mbinguni, ninatoa shukurani mbele zako kwa uwezo wako na mkono wako ambao haukupunguka, mkono mrefu, mkono wa kuokoa, mkono wa kuponya, mkono wa kubariki, ukipitia kinywani mwa mtume wako kwa kila roho uliyekusanya mahali hapa, umetia amani, umetia uwezo, umetia nguvu, umetia uponyaji, umetia baraka. Mungu, ndani ya mjumbe wako tulaze kwa amani, na walio nje Bwana, amani yako ifinike
Ya ibada yetu jioni ya leo, wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema.
Ukitoa sadaka zako, matoleo.